Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa nasema saba waifumua Simba, Ahoua Kibu wawekewa mtego. Saba ni akina nani walioifumua Simba? Je, ni usajili mpya au ni akina nani? Kasome ukurasa wa pili kuweza kufahamu saba hao wapi ambao wameifumua Simba Sports Club. Lakini pia Simba Day itakuwa Septemba 10, 2025 ambapo litafanyika tamasha la Simba ambalo mwaka huu linakuwa ni mara ya 17 tangu lilipoanza 2009, na hiyo ni mara baada ya Simba Sports Club kuweza kutaja tarehe husika ya kuadhimisha kilele cha Simba Day, siku ambayo mashabiki hukutana na kikosi kipya kinachokwenda kuanza msimu mpya wa ligi kuu bara ya nchini Tanzania. Namna hiyo. Je, Ahoua na Kibu amewekewa mtego gani? Nenda kasome. Hii ni mara baada ya kuongezewa winga Mohamed Bajaber namna hiyo. Lakini pia testi mpya ya Ecua na Pacome ni ipi? Kasome ukurasa wa 11 gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Chani 2024 Mkenya aipa ushindi Stars kwa Morocco ni nani? Nenda kasome. Kumbukwe tarehe 24 Ijumaa ya wiki hii Stars akiwa nyumbani atamkaribisha Morocco katika hatua ya robo fainali kwa ajili ya kupambana kwenda hatua ya nusu fainali, mechi ambayo inatajwa kuwa na uzito mkubwa kwelikweli, huku baadhi ya maafisa habari wa vilabu mbalimbali wakipambana na kuungana kwa pamoja kuhakikisha wanahamasisha nchi, wananchi ama taifa kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni mechi muhimu kwelikweli. Lakini habari nyingine nasema du, sikia hii ya Yokerezi ni nini? Nikasome ukurasa wa 10 gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Donnarumma anasubiri mlangoni United, kasome ukurasa wa 18. Huyu ni kipa Gianluigi Donnarumma ambaye ameachana na PSG mara baada ya kusema kwamba kuna moja ya viongozi amemwambia bwana, wewe huwezi kuwa sehemu ya timu kwa msimu ujao, hivyo ondoka. Basi Manchester United wameonyesha nia ya dhati ya kumhitaji mlinda lango huyo, ikiwa sasa hawamwamini Andre Onana, wanahitaji mlinda lango mwingine ambaye atakwenda kuweka usalama katika safu ya ulinzi ya kikosi cha mashetani hao wekundu. Lakini pia top 10 vitasa pasua kichwa ni kwa nini? Kasome ukurasa wa 10. Watu wanashindwa kuweka top 10 ni kwa namna gani? Lakini pia kufuzu UEFA leo Jumanne, Basel dhidi ya FC Copenhagen majira saa 4 kamili usiku uwanja wa St Jacobo. Kasome kwa kina kwelikweli. Lakini pia Afrika Kusini kutoshiriki tena chani, Motsepe ampongeza Karia. Namna hiyo. Rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini Danny Jordaan amesema kuwa hawatashiriki tena michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani chani kwa madai ya kuonewa katika pambano lao na Uganda juzi. Jordaan amesema kuwa yeye binafsi hakutaka Bafana Bafana ishiriki chani bali michuano ya AFCON pekee, lakini anadai CAF walioandikia barua na kuwaambia wasichague mashindano ni lazima wawaheshimu. Na hii ni mara baada ya hapo juzi Uganda kuchomoa mabao mawili kwa mikwaju ya penalti, mabao ambayo yaliamuliwa na hatua ya VAR kuweza kuthibitisha faulo ambazo zilitokea ndani ya boksi, ambapo moja ilikuwa ni mchezaji kuchezewa faulo na nyingine ni beki aliweza kunawa mpira namna hiyo. Hivyo penalti mbili zikatoka na Uganda akaweza kusawazisha gemu ile ikatoka 3-3, ambapo wao Uganda walipata nafasi ya kufuzu namna hiyo. Lakini pia Mzize shakani kutua Esperance. Usajili wa mshambuliaji wa klabu ya Yanga na timu ya taifa Clement Mzize kwenda Esperance ya Tunisia unaelekea kugonga mwamba kutokana na kutoelewana na baina ya klabu na management yake. Kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo chetu cha uhakika kimepasha kuwa kuna asilimia 98 ya dili hilo lililokuwa na matumaini makubwa kukamilika, ambapo kwa sasa linaenda kufa kufuatia sintofahamu ya Yanga na management ya Mzize. Inaeleza kuwa kwa sasa uongozi wa Esperance umeshaanza kutafuta striker mwingine baada ya kile kinachoelezwa kutopata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wahusika, yani Yanga Sports Club na wasimamizi wa Mzize. Ni vitu vinakuwa haviishi kweli kweli. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Seifu, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zitakuwa zimejitokeza.